Afu kimbelembele itafyatuka hilo.
Ajali tumeshuhudia asubuhi, lakini kwa walioona wanasema ajali hii imetokea usiku. Jamaa alikuwa anatoka huku upande huu wa kushoto huku kwa barabara, alikuwa anarudi hivi upande huu, kwa hiyo alikosa kona hii hapa, ndio gari ikawa imeweza kutumbukia kule kwenye maji. Hamna vifo, ila tuna jamaa naona amepata tu majeruhi kidogo tu, akawahi kuondoka akawa ameenda hospitali. Inasemekana jamaa alikuwa kwenye spidi, sasa hatujui hiyo spidi ilikuwaje, lakini kapata ajali kwa mazingira hayo.
Nilimwona kiongozi mmoja hivi, balozi wa mtaa, alitokea hapa. Kaja akauliza hapa imekuwa kwaje hapa? Huyu jamaa kaikosa kona hii. Kaikosa kona, kaingiza gari mtoni kageuka.
Mimi taarifa nimepata mnamo kama saa 1:30 ya asubuhi, nikasogelea kwenye tukio. Niliposogelea kwenye tukio, kweli tukio nimeliona, tukio halikupendeza, lakini ilibidi mimi nianze kuhoji waliotangulia. Kwanza nikasema wametoka salama, walisema ndiyo wametoka salama, lakini mimi nasema dereva, haya yote dereva, kwa sababu dereva kama angeenda mwendo unaotakiwa ajali hii isingetokea.
Jamaa anaendelea vizuri, yuko hospitali anapata matibabu ndo kama huo, ila hajaumia sana. Nadhani ni miguu tu, kwa ile gari baada ya kuzama mazima miguu ikambinya basi. Kwa ameumia pande pande za miguu huko juu, yupo vizuri na yuko poa. Na hata pale kuchomoka alichomoka mwenyewe, amerudi nyumbani, sisi tumwacha ameenda hospitali, sisi tumekuja kutoa ile gari. Sijamoja mwenyewe alikuwa watu wangapi sijajua, ila nyumbani ametoka yeye peke yake. Ila nadhani alikuwa peke yake. Na huku kuja huku kuwaleta tu mashikaji zake, kwenye kurudi kwa mwenyewe amemkuta peke yake.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.